Tukasema ya kwamba acha tupate faida kama hiyo. Wallahi tunawashukuru sana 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 Sayyid Imam. Shukran sana nyote kwa kutusikiza. Poleni sana kama tumewaudhi in one way or the other. Tunaomba radhi sana, hatujakusudia kuudhi mtu yote. Kama labda neno letu yeyote ambayo kwamba tumezungumza yenye manufaa insha Allah taala. Hadha min Allah subhanahu wa tawfiqihi. Kama kuna kuteleza au kuna swali, haya, wakati iko ustadh. Sawa tu, lazima niombe ruhusa. Mashaallah. Naam.
Nauliza qualifications za mtu kuwa kadhi ni gani?
Oh naam, oh naam. Mtaka kadhi. Jazakumullah khairan. Qualification ya mtu kutaka kuwa kadhi ni nini? Kwa sasa hii qualification inabadilika badilika wakati. Kwa sasa qualification ya kuwa kadhi, kuwa Muislamu kwanza. Ya kwanza ni Muislamu. Ya pili, na yeye Muislamu hajaandikwa, lakini so far ni Muislamu. Qualification ya academy wasema ya kwamba lazima mtu akuwe na degree ya sheria ama darasat islamia, Islamic studies. Pamoja na hiyo tuliona watu ambao kwamba wamesomea lugha kwa mfano, lakini degree sharti. Ya sharti ya pili ni mtu awe ni mtu akhlaq, tabia yake nzuri. Wanapima namna gani sijui hiyo akhlaq. Kwa hiyo mtu akuwe na mtu mzuri, mtu tabia mzuri, akhlaq yake ni nzuri. Kwa hii ni baadhi za masharti. Masharti zingine za waongeza siku hizi, lugha ni muhimu sana. Mtu lazima asome mpaka form 4 at least. Mpaka form 4. Upande mwingine degree Kiislamu sawa sawa. Lakini upande mwingine kwa uchache lazima kuwe na form 4. Kwani lugha kule unazungumza ni mara nyingi ni Kizungu, na mashekhi wanateleza kidogo nakimbia kwa Kizungu tukizungumza, sababu mazingira yetu ni mazingira ya Kizungu. Kumbuka mnapambana na lawyers. Sasa hivyo na lawyers lugha yao ni gani? Kizungu. Going forward huenda kawa mtu lazima kuwe na amesoma kanuni pia, sababu kuna sehemu ya kanuni ambayo inatumika katika koti zetu pia. Sehemu za kanuni zatumika katika sheria ni sehemu mbili. Kuna substantive law, ile sheria ambayo kwamba ukihukumu unahukumu naye. Sawa sawa, it's called substantive law. Sawa. Halafu kuna ijraat, kuna procedural law zile ambayo ina support hiyo sheria. Wakati unakuja kotini kwa mfano, huwezi ukakimbia tu kotini unasema kadhi, hoja nimedhulumiwa. Ha, useme hivyo. Takalid zamani watu walikuwa wakifanya hivyo. Sasa lakini sio hivyo. Nakuja kwanza kabla hujafika hii mashtaka yako unaandika. Sawa? Unaandika. Sasa kuandika hiyo inaongozwa na sheria. Sheria ambayo kwamba imetungwa na parliament. Sawa? Alafu kuna rules ya kufuata, utaratibu na nidhamu. Kwa hivyo hii unakileta unafanya nini? Kuna namna ambayo kwamba inafailiwa, procedures. And then from there kitu gani kitafanyika? Inaitwa civil litigation process. Civil litigation process. So inaanza kitu inaitwa pleadings. Pleadings zako, mashtaka yako unawasilisha na utaratibu fulani unapitia. Next step ni inaitwa trial, kesi inasikizwa. Sasa wewe umeshtaki mwenzako, mwenzako alipinga hizo, hiyo maneno hakuna. Sinakuwa hivyo, hiyo ndio inakuwa kesi. Yeye amekubali, kesi imeisha hapo, sio? Ni kweli ananidai shilingi 100,000, mimi nalipa pesa hiyo. Haya, tukubaliane, nitalipa kesho, kesho alete pesa, kwisha. Si kesi imeisha. Lakini amepinga, mimi hiyo pesa mimi sidaiwi. Si ni kweli? Hapa ndio hoja, sio? Wewe sasa ndio umeleta kesi, unaona hatu burhanakum, sio? Hatu inakuwa trial. Sema unajua imam ni shahidi yangu wakati nilipeana pesa mimi. Haya, leta imamu basi. Imamu atueleze. Sawa? It's called trial. Kesi inasiki.
Inasikizwa. Huenda kama kusikiza hiyo inachukua muda mrefu. Wakati mwingine anatafuta stakabadhi, makaratasi za zamani, kesi za urithi, mzee babu aliweka karatasi ziko wapi, hii watu wengine, mambo mengi. Sawa. Kwa hivyo anapitia njia hiyo baada ya kusikiza called trial. Kisha mwisho ito judgment. Koti sasa nasema ushamaliza upande wenu, wewe umemaliza? Ndio. Umemaliza? Ha, okay, funga sasa. Ile nimeandika, ile ushahidi unipatia. Sasa mimi nakaa chini nita analyze. Wewe unasema hivi, mwingine anasema vingine. Ni kupingana, sio? Mimi naangalia, naweka katika mizani, hakimu anakaa chini, anaandika sasa kitu anaona kwamba kweli hii ndio ya sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna sheria sasa inaongoza hiyo. Inaitwa procedural law. Procedure. For that purpose, and then unapambana na mawakili. Sasa you need to know that law. Ndio kanuni inakuja kusaidia wende makadhi wengi sasa wanaanza kuchukua actually hata wale wako ndani wanaanza kusoma sasa kanuni pia ili kujihami. Wakili anakuja na kuzungumza lugha nyingine ngumu ngumu. Kila professional ako na lugha yake, sio? Sasa wewe unashangaa kadhi ulisoma tu huko Sudan juzi ukatokea sheria peke yake ulisoma. Wewe unajua fiqh yote ushajua, lakini kidogo kizungu inakuja kuchanganya, sio? Lazima ujihami. Sio huyo akizungumza lugha yake wewe lazima ujue. Sisi wanasheria tunaelewana. Sheikh akizungumza masala za ibadati fulani, sisi tuwafahamiana. Si ndivyo? Hata mali ikhtilafu ulama tuwajuana. Sheikh wewe wasema, lakini wanaeleza rai moja tu, kuna rai fulani pia. Si ni kweli? Si ndivyo? Sisi tuwafahamiana. Hivyo ndio wanakanuni pia wanaelewana. Wakati mwingine kuletea philosophy fulani. Philosophy argument yake inakuja kwa philosophy namna nyingine. Wewe ushajua mrengo wako wewe bwana tayari kama soma. Unaelekea wapi? Mwingine mwenzake tu anasema hiyo mrengo si sawa. Mrengo wetu ni vingine. Sawa sawa. And then mwisho kabisa inaitwa execution. Execution. Ni vizuri masala umeuliza ili watu wajue process ya koti yetu. Sawa. Kwa hivyo execution means koti in called civil court. Civil courts maana yake kesi yako si kesi serikali inasukuma. Wewe kesi yako kusukuma ndio na kesi itaenda. Nimetoa judgment, kesi nishamaliza, kisha inafunga file hapa. Lakini hapo ujue kuna uamuzi wa court order. Si ndivyo? Kuna order. Order inasema kwamba wewe mzee, hiyo mama na watoto wako lipe school fees kulingana na fee structure ya watoto ya skuli kwa mfano. Si ndivyo? Bili ya watoto kila siku mpatie shilingi 3,000 kwa mfano. Yaani pesa ngapi kwa mwezi? 90,000. Wewe mwezi lazima utoe 90,000. Lakini mama hajui ameenda zake tu. Anasema kadhi amenihukumia, hasa kesi inalala tu. Mpaka kuja afuatilie sema kwamba sasa order she extract. Hiyo order extract atoe kutoka ile judgment. Judgment ni maneno marefu. Unaona asikia sasa kesi imekuja hivi, imekuja hivi, huyu amesema hivi, ushahidi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, sheria lakini inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, uamuzi inakuwa hivi. Hilo uamuzi sasa yeye anafaa kuchukua. Hasa anaanza kuapply tena. Hey, kesi nyingine. Sema kwamba unajua bwana kadhi umeamua kesi tarehe fulani tarehe fulani, mzee mpaka sasa hajawaja. Ile pesa 90,000 ya mwezi, kumbe one year mzima hajalipa mzee. Imekuwa ngapi? Imekuwa ngapi? Si pesa mingi? Inakuwa pesa mingi. 1 year 12 months imetoka. Unashtuka sasa mzee, unaandika kuna karatasi inaitwa nini? Cause to show cause, kwani usifungwe kama ulipi shilingi milioni 5. Ile 90 imekuwa ngapi? Milioni, sio? Anakuja barua kwake. Mzee anasema kama kadhi yule dhalim. Kadhi inatoka hivyo sura hii unamsikia mara kitu kingine. Koti hii ni dhalim. Koti inaangalia tu tarehe ngapi ilikatwa kesi, tarehe fulani. Mpaka sasa hajalipa. Okay, hesabu, piga hesabu. Dak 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 dak. Hesabu inakuja ngapi? Milioni 2. Mzee sasa anataka milioni 2, kama sivyo na mimi utafungwa. Hii sasa ni onyo. Sasa execution means sasa ni kushikana. Ko. Hii ni vita sasa. Ni ilani ya nini? Ya vita. Ya mzee kama alipa zangu, si nishalipa. Hatu burhanakum, leta ushahidi. Hata kama amelipa chini chini. Mama sema amekataa. Hana ushahidi, tafanya gani? Bado wewe hujalipa hiyo pesa. Kama mama haogopi Mwenyezi Mungu, kweli kweli amenipatia pesa kidogo wakati fulani. Fadhaka ni khair. Lakini una ushahidi mama ulipatia chini chini tu cash.
Sio? Kasha hajaandikishana mama, lakini haogopi Mwenyezi Mungu, anasema kwamba hata ndururu hajanipatia. Inakuwa pia hata ndururu sijapewa, ni urithi. Kwa mfano mzee amesimamia mali, inatokea sana ile urithi, kumbe ushagawanya wewe kama msimamizi, ushagawanya. Kijana mmoja tu mtukutu akakuja kwa koti sema wallahi mimi yangu sijapata. Sawa, ashakula na miraa ashamaliza, lakini mzee hana ushahidi. Mzee hana, utafanyaje? Tunalazimisha atoe tu bado. Oh, hii koti ni dhalim, koti ni hoja. Mimi si Mungu, mimi nafanya kazi na ushahidi, si ndio? Na ithbat na dalili. Si hata akhira pia, si akhira pia unakuwa Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, lakini kuna ushahidi pamoja nayo, sio? Ama sivyo? Hata akhira kuna ushahidi, sio? Falyawma naktumu ala wa tukallimuna aydihim wa tashhadu. Mungu anahitaji hizo, lakini ni kukurahisha tu wewe utosheke. Hata mguu yako imezungumza, si hivyo? Mpaka ardhi zinazungumza. Wewe hata uongo bana, ngoja ngoja ngoja, siku fulani si ulifanya hivyo, ni ardhi, si hivyo? Ama kuna lakini sisi maskini tunatuji, hata kama wewe ni mkweli tunaambia leta ushahidi wako. Kwa hivyo hii ndio namna tunafanya kazi. So hivyo masala hizi ndogo ndogo hizi tuwe na tuwe waangalifu sana. Koti kama wanaume mara nyingi wakishtakiwa, mara nyingi wanaume ndio wanashtakiwa katika koti zetu. Mara nyingi wanaume hata wa respond kwa kesi. Ya response hawakuja kujitetea. Labda nakuja siku ya mwisho mwisho ndio nakuja, kesi ishamalizika, order ishatoka. Sema hapana, mimi sasa unajua mimi. Mzee ngoja tu pole pole, utaratibu taratibu kidogo, taratibu taratibu taratibu. Si ulitwa na karatasi, kuna karatasi, kuna utaratibu hiyo. Karatasi fulani zilitoka. Kwa kosi inapofailiwa, inapowasilishwa, sisi kitu cha kwanza tunatoa ni summons. Kuna barua inaitwa summons. Hii summons ni taarifa tu kwamba wewe umeshtakiwa. Okay? Na fulani na fulani. Na kopi ya mashtaka ni hii.